Jamani mwenzangu, usimtende mwenzako mabaya, maana Mungu yuko mbinguni na anatazama kila jambo. Macho yake yanaelekea pembe zote za dunia. Ukitenda mabaya, umejitendea mwenyewe. Ukitenda wema, umejitendea mwenyewe. Bali roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Oh, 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 oh. Mwaka mmoja zamani ninasema, ulikuwa mwaka wa huzuni. Imagine watu katika nchi moja wachomeana nyumba na kuchinjana bila huruma, kwa sababu kweli ya ukabila huchochewa na viongozi wao. Hawakujua Mungu aliona, aliwaona akiwa mbinguni.
Mtenda maovu, hebu sikiza, hautaweza kuepuka hukumu. Iko siku yako jamani inafika, utasimama na kujibu mashitaka.
Ilikuwa vita kweli vya ukabila, na watu wengi jamani walikufa. Vituko vingi kweli walitendewa, walilia Mungu ona twaangamia. Ilikuwa hatari, huzuni na hasara, dhambi ilitawala mioyo yao. Walisahau kuwa Mungu Baba anawaona akiwa enzini.
Mtenda maovu, hebu sikiza, hautaweza kuepuka hukumu. Iko siku yako jamani inafika, utasimama na kujibu mashitaka.
Katika mji mmoja nchi ile, watu walikimbilia kanisani ili jamani wapate na amani, lakini wakachomewa mle ndani. Wazazi walipotoa watoto nje ili wasichomeke kwenye moto. Imagine wale walochoma kanisa wakashika watoto na kuwarudisha ndani.
Mtenda maovu, hebu sikiza, hautaweza kuepuka hukumu. Iko siku yako jamani inafika, utasimama na kujibu mashitaka.
Mtu mmoja kafanya abomination, akalichoma kanisa mji mkuu, akisema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu anayemuona.
Kidogo tukasikia kwamba amejinyonga nyumbani kwake, akakufa akiwa mwenye dhambi. Oi jamani, yuko jikoni.
Mtenda maovu, hebu sikiza, hautaweza kuepuka hukumu. Iko siku yako jamani inafika, utasimama na kujibu mashitaka.
Mungu Baba jamani anasema jua litakuwa giza jamani, na mwezi pia hautatoa nuru. Atawadhibu ulimwengu kwa uovu wake, atawakomesha watu wenye kiburi, atayavunja majivuno yao, atakishusha kiburi cha wakatili, atazifanya mbingu zitetemeke.
Mtenda maovu, hebu sikiza,